Baraza la Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Pwani chini ya mwenyekiti wake ndugu Zaynab Matitu Vullu leo tarehe 5 mwezi wa 10 2024 wamekutana na kulaani vikali kitendo kilichofanywa na wanawake wa Chadema BAWACHA cha kuchoma moto vitenge vyenye picha ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kitendo ambacho kina sura ya uvunjifu wa amani katika nchi. Akitoa tamko hilo, ndugu Vullu amewaambia wanawake wa UWT kuwa wanaofanya vitendo hivyo vya uvunjifu wa amani ni wale ambao wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii miradi wala maendeleo makubwa yanayofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya, elimu, maji, kilimo na sekta nyinginezo za kiuchumi. Ndugu Vullu amewataka wanawake wa UWT mkoa wa Pwani kuendelea kushikamana na kuendelea kumsemea Rais Samia Suluhu Hassan katika miradi na maendeleo anayoleta kwa wananchi.
Ndugu wanahabari na viongozi wenzangu wa UWT kutoka ngazi zote tuliokuwa hapa, nimekaa mbele yenu hapa, nataka kutoa tamko rasmi kupinga vikali utovu wa nidhamu na kosa la jinai lililofanywa na baadhi ya wanawake wanaosadikiwa ni wa Chadema dhidi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani na sisi tunaunga mkono kauli ya mwenyekiti wetu wa UWT Taifa. Tunalaani vikali kadhia hiyo ya uhaini ya kuchoma nguo kwa maana ya vitenge vyenye picha ya Mheshimiwa Rais na kutoa kauli za uchochezi zinazoashiria uvunjaji wa amani, na tunaiomba serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua stahiki dhidi ya watu hao wanaoendeleza udhalilishaji huo kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi chetu wa Tanzania. Kwa tamaduni za Kiafrika na Tanzania kwa ujumla, kuchoma nguo ni laana. Aidha, kuchoma nguo mpya na yenye picha ya rais ni ishara ya uhaini. Tukio hili ikithibitishwa kisheria ni uvunjaji wa amani na shinikizo la kuleta vita katika nchi ya utawala wa kidemokrasia na sheria. Kundi hili linasadikiwa kudai majibu ya hoja za kimaendeleo wakati walipomwalika Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kikao chao cha kitaifa. Tunaomba watambue kwamba rais ni taasisi ambayo haiwajibiki kwa BAWACHA. Aidha, utekelezaji wa maendeleo ya kijamii ni mkataba, kwa maana ilani, baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Tanzania. Tunadhani, na isema tena kwa msisitizo, wana macho ila hawaoni, wana masikio ila hawasikii, wanatembea ila hawajifunzi. Hoja zao kwa rais ni machache kuliko maendeleo yaliyofanyika ni mengi sana katika nchi yetu. Mathalan, upande wa elimu, mashule yamejengwa na kuboreshwa, mengi yao yamekuwa ya kisasa. Uchumi, mikopo imesheheni ndani ya mabenki na halmashauri zetu na taasisi mbalimbali. Tuna imani mfumo wa ukopeshaji imeimarika na ni huru. Kilimo, pembejeo na viuatilifu vinatolewa bure. Upande wa afya, mahospitali na vituo vya afya vimejengwa nchi nzima. Huduma zimeimarika, zahanati kila kona, vifaa tiba vimesheheni hospitali za rufaa, pia huduma ni bora.
Wageni wengi wanakuja Tanzania kupata matibabu na serikali imepunguza gharama ya kuwapeleka nje watu kwenda kupata matibabu. Umeme na maji vimeendelea kusambazwa nchini, kwa maana mijini hadi vijijini. Ajira, mifumo ya ajira binafsi na serikali ikiwemo fursa za kujiajiri zimeimarika. Watumishi wanapanda madaraja, mishahara inaongezwa, wastaafu wanalipwa kama inavyostahili. Ndugu wanahabari, UWT mkoa wa Pwani tunalaani vitendo vyote vya utovu wa nidhamu dhidi ya viongozi wa nchi na hasa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hatuko tayari kuona wanadharauliwa ama kupewa matusi hadharani. Matukio yanayoendelea ya kudharau na kubeza viongozi, kutoa lugha chafu dhidi yao, hatuko tayari kabisa kuona yanaendelea kushamiri. Mitandao ya kijamii haina udhibiti kimaadili. Tunasema sisi hatutomasiki, sisi tuko imara. Tunaomba sana serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama kuwapata wale wote waliotenda vitendo hivi viovu, watafutwe na sheria ichukue mkondo wake. Vitendo hivi vinasadikiwa kufanyika kanda ya Pwani na kwengineko. Kutobainika, tusiyapuuze. Hatua kali tunaomba zichukuliwe dhidi yao. Kwa kuwa kipindi hiki ni cha uchaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, si vyema kuanzishwa kwa migongano. Tunaomba wanawake tutumie muda huu kujiandikisha na kutafuta nafasi za kugombea. Ni imani yetu watumishi watiifu wa serikali katika vyombo vya usalama watatekeleza jukumu hili kwa uadilifu mkubwa. Tamko hili rasmi limetolewa leo tarehe 5 mwezi wa 10 na mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Pwani, Zaynab Matitu Vullu. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Taarifa hii imeandaliwa na kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Pwani. Asanteni sana.